Na wakatumia hao wataalamu wao tunaowaita wasomi, wakapewa mahali ambapo maji ni shallow, mahali ambapo kwenye deep sea wakapewa wengine, ili kusudi wao wapokee mizigo ya kwenye mitumbwi na karua, wale wengine wapokee mizigo ya meli ambazo zitakwenda kutua pale. Hiyo ndiyo Tanzania. Hiyo ndiyo bandari ya Dar es Salaam. Ninajaribu kuangalia, na ndiyo maana nimeamua nije nizungumze na ninyi. Paliwekwa flow meter kwamba mafuta yote yanayoingia katika nchi hii ni lazima yajulikane ni mafuta kiasi gani yanaingia, ili kwa kupitia Amendment Act ya mwaka 98 iliyoanzisha mfuko wa barabara ambao ni fuel levy, ziweze kujulikana kwamba mafuta hayo yanakuwa collected kiasi gani. Flow meter imefanya kazi kwa miaka 5. Akatokea mtu mmoja kutoka Wizara ya Viwanda na Biashara, alipopewa ganji lake kule akaenda akazifunga flow meter. Waziri aliyekuwepo wala hakusema, katibu mkuu aliyekuwepo hakujali, mtu wa TPA hakujali, wakurugenzi wote waliosoma hawakujali, Wizara ya Nishati na Madini hawakujali, Wizara ya Uchukuzi hawakujali. Kwa hiyo serikali tumeendelea kupata hasara kuanzia 2000 na ngapi na 11 mpaka leo 2016, flow meter hazifanyi kazi na watu wanalipwa mshahara. Kwa hiyo huwezi ukajua mafuta yanayoingia nchini, na wafanyakazi wanaofanya kwenye mafuta kule they are billionaires. Akisha pampu mafuta, akishaona yake yamebaki ya kubakiza, anayabakiza kwenye yale mapipe. Kwenye pipe mle ukiacha mafuta usiyapampu kwenda kwenye tenki, unaweza ukajaza hata magari ya semitera yenye ya matenki hata magari 10. Halafu ukishamaliza meli ikishaondoka unapampu taratibu. Pipe hizi za mafuta ziko connected kwenye pipe la mtu mwingine. Na ndiyo maana saa nyingine mafuta ya diesel yanachanganyikana na mafuta ya ndege. Wanakaa miezi kadhaa kuanza kusafisha kwa kutumia fedha ya serikali. Tulipoleta mtaalamu kwa ajili ya flow meter, wanasema zimeshapata kutu kwa sababu ya sodium chloride. Kwa hiyo haziwezi kufanya kazi. Kasema sasa lazima tununue flow meter nyingine. Waziri mkuu akaja hapa kuanzia mwezi wa pili, flow meter nyingine haijanunuliwa. Waziri mkuu ameondoka, inawezekana najua flow meter imeshanunuliwa, lakini haipo. Kwa hiyo mwezi wa pili, wa tatu, wa nne, wa tano, wa sita, wa saba, wa nane, wa tisa, hakuna flow meter. Fedha zipo, lakini hakuna flow meter iliyonunuliwa, ili kusudi watu waendelee kula na mkakati wao wa fedha. Ni syndicate. Hiyo ndiyo bandari ya Dar es Salaam. Hiyo ndiyo bandari ya Dar es Salaam. Skana hizi zote ili kuskani makonteina wanafanya randomization kwamba labda huu mzigo leo ni uskani, mingine pitisha tu, unaokuja labda ule ndio ni uskani. Kwa hiyo wanaofanya scanning pale ni mabilionea. Anazungumza container namba fulani linakuja tarehe fulani, usiliskani. Na ndiyo maana katika bandari hapa pamewahi kugundulika mpaka SMG kwenye makonteina. Madawa ya kulevya yanapitishwa. Kununua skana moja Ni bilioni 4. Kwa hiyo hata tungetaka skana 10 tungetumia bilioni 40, na serikali inazo. TPA sasa hivi wana bilioni 100. Nasema uongo bana? Una bilioni ngapi? Ana bilioni 127. Bilioni 40 za kwenda kununua skana 10 ili tuweze kuwa tunaskani vitu vyetu vinavyoingia hapa, meno ya tembo yanavyoondoka, mbao zinavyoondoka na kadhalika, na vitu vinavyoingia vingine vya ajabu hakuna. Hiyo ndiyo Tanzania. Mtu anatoka kule anazungumza na magodoro, au anasema ana mashuka tena used, kumbe ndani mle amepaki magari Mercedes Benz na kadhalika. Wanapitisha kwa kulipia mashuka badala ya kulipia magari. Kwa hiyo Tanzania imekuwa a dumping area kwa sababu ya wafanyakazi wote wa bandari. Bandari oye! Sasa nataka niwaulize ninyi wafanyakazi, ungekuwa wewe ungefanyaje? Ungekuwa wewe ungefanyaje? Hiyo ndiyo bandari yetu. Kila ukigeuka ni matatizo. Hizi skana zimegawanyika, na ndio maana nilitaka kamishna wa TRA awepo hapa. Kuna skana za TRA peke yao, kuna skana za TPA peke yao. Nchi ni moja, serikali ni moja, rais ni mmoja, waziri mkuu ni mmoja, makamu wa rais ni mmoja, lakini kuna skana ya TPA, kuna skana ya TRA, na wala hawacoordinate. Kila mmoja ni bosi kwenye eneo lake, na wote nimewateua mimi. Hiyo ndiyo bandari ya Dar es Salaam. Ninachotaka kuambia ndugu zangu wa Tanzania, kuna matatizo makubwa hapa. Hapa lilikuwa ni eneo la wapiga dili, na ndiyo maana tulipoanza kuchukua hizi hatua, leo kuna meli 7. Watu wakaanza kusema meli hazitoshi, haziji, zimesusia. Narudia kusema ni mara 10 meli zisije hapa. Ni mara 10 iwe inakuja meli moja hata kwa mwaka inayolipa kodi kuliko kuwa na meli 100 ambazo hazilipi kodi.